Bado nipo location ambapo Snake Boy season 1 ilishutiwa, lakini pia Snake Boy season 2 ilishutiwa. Mimi ambacho kimenishangaza nimekutana na mama ambaye amehusika kwenye Snake Boy season 1. Huyu hapa, lakini kuna season 2 mpaka sasa hivi hatujamuona. Mama, habari yako?
Salama tu mwanangu, jambo.
Sijambo, mzima.
Mzima baba.
Muonekano wako mtu anaweza akasema kweli upo kwenye kazi kazi.
Ni kweli.
Hongera kwa hilo.
Asante mwanangu.
Sasa unajisikiaje kwanza ni kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa miongoni mwa watu ambao wamehusika kwenye Snake Boy season 1?
Yaani nimefurahi sana.
Furahi sana. Sawa, niambie, kwanza ulikuwaje ukaingia kwenye tasnia kwa sababu mara siku hizi wa mama sasa wamekuwa waoga kweli kuingia kwenye tasnia baadhi yao. Wewe ulikuwaje ukaingia kwenye tasnia?
Kwa tasnia nilikuwa naipenda toka shule.
Okay.
Nilikuwa niko katika ngoma ngoma zile za utamaduni, nilikuwa nacheza netball.
Ah, okay.
Nilikuwa yani niko katika mambo mengi tu.
Ulijuana vipi na Clam?
Klamu kuna siku moja nilienda kwake kwenda kushuti.
Yeye ndo alikuita?
Hapana, aliniita mtu mwingine, Director Bravo. Kuniita Director Bravo akanipenda nicheze Big Boss.
Eh, Big Boss.
Ehe, akamwambia Bravo, nataka mama nifanye naye kazi, nipe namba. Akanipigia, mama nataka nifanye kazi na wewe.
Clam sasa.
Ehe. Nikamwambia sawa mwanangu, haina shida. Kweli mpaka leo ndio niko nafanya naye kazi.
Okay. Ameelewa character ambayo unaicheza. Sasa niambie, unaona utofauti kiasi gani kwenye tasnia sasa hivi na huko nyuma kidogo?
Tasnia ipo. Nani tofauti ipo. Tofauti yake tunaona yani Clam yuko juu zaidi kuliko wenzie.
Miengo ya YouTube sasa.
Kwenye ngo ya YouTube yuko juu kuliko wenzie.
Sawa, wapo wanaosema kwamba Clam Vevo anatengeneza filamu zenye kuvutia sana kama hivi Snake Boy, Big Boss ile imevutia mpaka kwa watu kuendelea kutamani kuipata nyingine. Unaona ni mtu wa namna gani kwenye mkiwa mnafanya kazi? Changamoto zake ziko wapi? Kwamba mama hapa kidogo umekosea, anakuwaga vipi akiwa location?
Yani kwa kweli Clam anapenda kwanza mtu amplease, aspanic. Hata kama katoka kwenye mudi ya mchezo, anamrudisha. Anamrudisha mpaka ile kazi anaifanya. Yani hicho tunampenda sana kwa hilo.
Okay. Punga analipa vizuri eh?
Tunashukuru anatulipa vizuri, anatujali.
Shilingi ngapi?
Sasa hiyo siri ya kazi yetu.
Siri ya kazi eh? Ni kwamba yeye ndo anasimamia location yote, masuala ya chakula, mavazi, usafiri kwenda na kurudi kama mmeenda sehemu, anasimamia yeye.
Kwa kutoa pesa. Ni yeye mwenyewe, yeye ndio bosi wetu.
Okay. Sasa una enjoy kuigiza sini gani mama? Unaonekana kama sini za uchawi ndio una cover sana.
Yaani mimi sini zote niko vizuri. Sini zote niko vizuri.
So, zote uko vizuri.
Zote niko vizuri.
Baadhi ya comment wanasema mama mbona kama sio mchawi kweli huyu.
Ni kweli watu wengi wanasema huyu mama sio mchawi kweli, mpaka kwenye comment wengine wanapiga simu, kaambiwa hapana, huyu mama yuko kazini.
Unafikiri ni kwa nini watu wamekuwa wakikupa sifa hiyo ya uchawi kutokana na kile ambacho unakifanya?
Kwa sababu nimeivaa ile karate.
Okay. Usika umeuvaa vizuri. Nani anakuvutia kuna hizo sini za uchawi uchawi bongo hapa?
Huyu mama huyu anaitwa nani sasa hivi anaumwa miguu?
Bimwenda.
Bimwenda.
Nilikuwa nakuja hapo. Kuna ufanano unajua kama mnafanana hivi.
Watu wengi wananiambia yani wewe utakuwa mrithi wa Bimwenda.
Okay. Bimwenda unampenda sana.
Nampenda sana yani watu wananiambia wewe utakuwa mrithi wa Bimwenda katika uchawi.
Sasa maswali ni mengi kwamba Snake Boy season 1 ulimezwa na lile joka. Alafu bado tunakuona tena upo location. Kwa nini upo location? Kwa nini usio nyumbani? Kwa nini usio huko unafanya shughuli zako? Hapa ndo kwako.
Mi hapa sio kwangu, lakini mimi kwenye Clam Game ni kama familia.
Ah, familia. Kwa maana wote ambao mpo hapa ni familia, mnaishi pamoja hata kama season 1 ulimezwa, ulikufa.
Yani ni familia, ni kama mama kwenye nani? Ni kama mama,
Endelea.
ni kama mama katika wasanii wa Clam.
Okay. Kwa hiyo unawaelekeza bwana, hichi nataka hichi kizuri, hichi kibaya.
Lasa kwa maana hiyo watu wakiwa location lazima sema mama awepo.
Okay. Mama anatoa funzo.
Mama awepo jamani.
Sa mama, nimekuuliza mengi sana. Lakini jina lako halisi bado sijakuuliza. Narudi hapa, jina lako halisi.
Mimi jina langu halisi naitwa Kurwa Mashaka, nimezaliwa Mapacha.
Ah, kwa mapacha.
Ni mwenyeji wa Pangani, Tanga.
Tanga hiyo. Nilijua tu.
Nimesoma shule ya msingi Mwera, nikamaliza darasa 7, nikaja zangu Dar es Salaam, nikaolewa.
Okay. Pacha yako sasa iko wapi?
Pachangu yupo mwanamume.
Ah, mmezala pacha wa kiume na kike. Sio fanana.
Hatujafanana kabisa kabisa.
Kabisa. Mtu hawezi kuamini kama
Akitokea hapa huwezi kumjua kama ni mdogo wangu mpaka nikufahamishe kama huyu doto wangu.
huyu mdogo wangu. Okay. Hongera sana.
Asante.
Mama, sasa hivi tasnia watu wamehamia kwenye tamthilia, lakini muonekana kama Clam ameng'ang'ania sana YouTube. Hujawahi labda kumshauri siku moja kumwambia Clam, kwa nini tusitoke huku tuka hii Snake Boy ikawa kama ni tamthilia ambayo ikashtua Afrika, ikashutiwa, ikaruka YouTube, I mean ikaruka kama kuna vingamuzi, kuna channel kubwa kubwa. Hujawahi kumshauri wewe mwenyewe? Hujawahi kufikiria?
Kusema ukweli wao ndo mabosi zetu na wao ndo wanaona mbali. Tunawasikiliza sisi wao.
Okay. Kwa hiyo wao wakiamua hivi nafanya wewe mwenyewe. Sasa wewe kutoa ushauri wako kwake.
Kutoa ushauri wangu kwangu mimi nitamwambia, ndamia mwanangu, vipi unaonaje twende zetu huku?
Tuhamie huku. Okay. Mama, asante sana.
Asante mwanangu, nashukuru.
Sawa.
Aya.
Mimi naitwa Mjumbe Burudani. Asante.